Vipi leo mbona babani babani hicho kitenge?
Shoga yangu najisikia baridi hapa. Nimekuja tu basi kwa sababu nisipokuja hapa watoto wangu wanalala na njaa. Na hata hivyo dalili ninayoiona hapa, nzi tu anazunguka zunguka. Ndio nimechanganyikiwa kabisa, sielewi.
Kwani wewe nini je hapa?
Ila twende mbele na kurudi nyuma. Pili, shoga yetu tusaidie, tuwekeane hata zamu ya kuuza. Sio kila siku nauza wewe tu.
Nimewafanyia nini? Nataka watoto zangu kule nyumbani wale nini? Alafu kwanza mimi mwenyewe nacheza kikoba. Na isitoshe kila siku tuna mchezo tunamtoa mtu. Haya, hivyo vyote vinahitaji hela. Nataka nipeleke nini? Hiyo siku ya zamu, nataka nipeleke nini kule?
Kwa hiyo watoto wetu sisi wakale wapi?
Hii mimi hainihusu.
Basi tufanye hivi, tuchukue hivi, tuviweke hapo kwako kipindi tunapiga piga story hapo tena na wewe huko unapitaga kuuza.
Jamani, biashara zangu mimi zinajulikana. Alafu kwanza nyinyi mnajiloga wenyewe.
Ha?
Huenda ampiki vizuri ndio maana wateja wote wanakuja hapa kwangu mimi. Kwa hiyo mnalalamika mimi sina maliza mapema sio nini, kwa sababu mimi najua kuwatiga nini hao wateja wangu kwa mapishi.
Mama ana wateja tena.
Kwa hiyo mjitahidi kwenye mapishi.
Kwa sisi tunapikia nini?
Kwanza mimi napika.
Hayo tena matusi. Si unaona anatukana?
Sio kama nakutukana, naambia ukweli.
Makubwa haya. Sisi tunapikia nini mpaka siwezi kuongea.
Kwa hiyo sisi na
Sisi tunapikia nini?
Sasa maswala namuuliza nani?
Avi hivi au
Mimi hainihusu jamani. Cha msingi nyie tu mjitahidi, mwe mnavyopika hivi viazi kama hivyo unapika sambusa viazi viive, wewe unaweka hata vipilipili kidogo, wateja ndio wanapenda vitu kama hivyo.
kwa hiyo
Utakuwa mnamtafuta mchawi kila siku.
hivi unayoongea umeafikiria kweli? Mimi viazi ninapika sambusa sijaanza kupika jana wala juzi, ninapika viazi vipo vizuri, sambusa zina pilipili hizi, zina kitunguu hizi, salo limetia kitunguu swaumu, kila kitu tangawizi. Leo kwenye mimi sijui kupika. Ndio maana nimekwambia shoga yangu, basi vitu vingine tunaweka tu kwa sababu kila mteja akija anakuja kwako. Ukimaliza wewe wateja hapo wanapita, kama hayupo basi, kama hayupo Pili basi, wateja wanataka kwako, tuweke hapo kwako tusaidie kuuza. Shoga yetu tusaidie.
Aka.
Pili na wewe.
Hapa sasa mimi nikiweka huu ni kuwakimbiza wateja wangu, wataona mimi sasa naweka vitu vichafu.
Kwa hiyo sisi tunapika uchafu.
mama yangu.
Haya matusi tena.
Hapa cha msingi kupambana tu.
Tukusanye, nisikilize.
Kila mtu apambane na hali yake.
Nisikilize.
Tukusanye, tuchukue huu, tuchukue na hapo tuweke hapa. Hapa sasa mimi ndo sitaki. Kwa sababu kwangu mimi zinajulikana. Makubwa madogo ya nafuu.
Shoga yangu mimi nayo tujui kupika. Usisahau hilo hapa. Mimi na wewe kupika hatujui. Tukae navyo. Sio mbaya mama. Tutakaa.
Vitaisha kwa uwezo wa Mungu. Nende zangu nyumbani mie.
Hivi baba, ile kazi nilokupatia mbona naona yule mtu bado yupo mzima?
Kazi gani ulinipa?
Si nilikupatia dawa wewe kamwekee Edi.
Msikie Zena, mimi ni babako, sawa? Lazima kuwa makini sana, umeelewa?
Mbona mimi kwako ukinipa na afanya?
Sawa, umsikie mwanangu, mambo mengine unayofanya sawa, ni yote nayafahamu. Kwa hili jambo mimi siwezi nikalifanya.
Aha, najifanya mjanja eh. Sasa ndalitoa kwa yule nililete kwako.
Wewe kama unataka kuniua mimi, wewe mimi niue, sawa? Kama unataka kuchukua roho yangu chukua, umeelewa? Ila kazi siifanyi.
Kumbe ndio hivyo. Sawa.
Mimi ni babako nilitangulia kuliona jua, huwezi kushindana na mimi.
Na mimi nishachomwa sana. Ujue hivyo.
Unataka kufanya fanya, mimi ndio babako
Na kuanzia leo usije tena ukanipa kazi yako yoyote.
na utafanya. Mimi ni mzazi, nikikutuma lazima ufanye.
Karibu mtoto mdogo wangu, karibu.
Karibu.
Asante. Nataka keki.
Chukua tu. Utanisamee mdogo wangu, magazeti yameniishia. Jamani, mwenye chenchi ya 500 pia. Hatuna hata chenchi.
Hatuna
Sasa mdogo wangu hapa chenchi sina. Ila nenda baadaye utanikuta hapa nitakupa chenchi yako.
Haya.
Yaani shida. Ile mna mbaya.
Sasa tumeuza saa ngapi? Unauza wewe mwenzetu ndio kwanza umemaliza. Sisi tuna
Sasa kwani hela ikiwa mfukoni naongea.
Wewe umeiona?
Uzuri mtoto anapajua hadi kwake, kwa hiyo nitampelekea chenchi yake, mimi naondoka. Ila sio vizuri hivyo.
Shoga yangu, nimekuja hapa nataka msaada wako. Nipe siri ya mafanikio yako. Maana mwenzetu ukifika hata ukai haraka haraka umemaliza unaondoka.
Una uhakika kabisa kama unataka msaada wangu?
Ndio.
Wewe na yule mwenzie mna nyodo sana nyinyi wawili.
Shoga yangu mimi sina time ndio maana nimemkimbia kule ng'ong'o na nzi, mimi nimekuja kukufuata wewe. Niambie basi.
Kuna sehemu nitakupeleka.
Wapi uko tena shoga?
Usiwe na haraka. Ni utakuwa unauza zaidi yangu mimi.
Kweli?
Yaani umuhimu tu ni kwamba uwe tu unahitaji kweli hicho kitu. Tena utakuwa unauza zaidi yangu mimi.
Yaani siku hiyo nakwambia wateja wamenijalia sipati picha nitakavyokuwa. Shoga yangu basi niambie uko tena unanipeleka lini na wewe?
Baadaye utakuja nyumbani kwangu afu tutapanga lini twende huko.
Shida mimi nitakuja tena, yaani nikitoka tu pale mapema ninakuja. Shoga yangu ninakuja.
Ila tu vigezo na masharti kuzingatia.
Vigezo gani tena na?
Hata usijali. Baadaye.
Pili, angalia usije kaniangusha.
Haya niambie, maana siku zote tukitoka kwenye biashara kule wote tunafikia hapa. Afikia moja anagawanyika. Leo hii kumkimbilia Pili, yani mbio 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 kuacha na biashara yako pale kitu gani?
Ana. Utakuwa mjinga mpaka lini? Mimi mwenzio nimechoka kuzunguka zunguka na nzi. Nilivyotoka pale nilimuona anaondoka tu yule bibie. Pili na mimi nikasema ninamuungia mguu kwa mguu mpaka nimemkuta. Nikamwambia nipe siri ya mafanikio yako mwenzangu. Kila siku unauza unamaliza. Sisi tunakuwa wa mwisho kulikoni. Kaniahidi kunisaidia hivi ninavyokuambia, najipanga kwenda huko alikoenda yeye. Sasa shoga, kama vipi twende wote?
Wapi?
Wapi? Si huko alikoenda yeye?
He. Mtihani. Biashara kumshirikisha Mungu. Kwani siku zote tunamalizaga?
Eh?
Siku zote tunarudi navyo nyumbani. Hata kama tukianza saa ngapi tukimaliza saa ngapi, hiyo haijalishi.
Wewe wapi? Kila siku nzi tu anatuzunguka, nzi tu anatuzunguka. Mwenzetu anamaliza akifika tu yeye, wateja wanakupita wewe hivi, wanakuja kwake wananunua hao, wanakupita hivi, wananunua hao, wanaondoka. Yeye akimaliza, wewe unakuwa mwisho mpaka lini? Shogangu funguka twende.
Sawa, hata siku vikitoka vitatu, labda ndo Mungu kakuandikia riziki yako, utajuaje?
Huyo Mungu toka tumeanza kupika tumemshirikisha mara ngapi tunamaliza? Vinabaki na kila siku kulisha watoto wako. Ungekuwa unataka kulisha watoto wako shogangu, ungepika nyumbani kwako na watoto wako wakala, lakini umepika kwenda kuuza barabarani hivi hivi ili uuze. Shogangu wewe wapi? Funguka, jiandae twende na wewe.
Ah, hapana. Na nani? Aka. Waongo siku hizi.
Utabaki hivyo hivyo kuomba Mungu mwenzio, mimi ndo ninaenda. Nikienda huko nakwambia nikifika ninauza mimi tu. Mtakaa kunisubiria mimi ninauza. Kaeni hivyo hivyo. Sasa shogangu, kama hutaki kwenda wewe baki, mimi ninaondoka. Naenda, nikirudi nitakuletea majibu.
Unaenda kule hii mradi kiingie, kumbe ndo unatoa kabisa. Usipate.
Wewe utakuwa mshamba si mpaka lini? Mwenzio kaniahidi kunisaidia, akasema nitakuwa kama yeye, nikifika kijiweni natingisha tu mtoto wa kike. Nanoa mguu wateja wanajaa.
Hivyo kuna mtu anapenda maendeleo ya mwenzie?
Mimi najua hawezi kunidanganya.
Uongo nao upo, ndio maana shetani alizaliwa.
Mimi najua hawezi kunidanganya.
Ah.
Na mimi nitatamba. Sasa kama hutaki shogangu, baki hivyo hivyo na ubishi wako. Mimi ndo ninaenda. Ila nikirudi nitakupa majibu.
Asubutu.
Bwana, yaani bora nimekuona sasa. Na salamu zako nataka ukampelekee yule rafiki yako yule.
Rafiki yangu yupi?
Rafiki yako nani sio akajita sijui tena Zuena nani Zuena sijui ni Zuena eh. Zuena. Kuna rafiki Zuena yule. Nenda ukampelekee taarifa. Unajua kila kija hapa kununua mabidhaa napata shoti. Na hisi yule ana mambo ya ushirikina huyo, ana mambo ya ushirikina kabisa. Wewe. Lakini nakwambia ukweli yule ni mchawi. Wewe nakwambia ukweli hivi sasa.
Rafiki yangu mimi sio mchawi na sio mshirikina.
Unaongea unatabasamu, mimi sitabasamu ila nakwambia ukweli. Nipelekee kama yeye ni adui yangu, haniambie ni adui yangu nijue napambana naye kama ni adui yangu. Hawezi akaja hapa afu usiku akija yeye tu napata hasara. Mahesabu yanaenda ovyo.
Alafu siku ambaye yeye haji mahesabu yanaenda vizuri kabisa. Sasa mimi namwambia ukweli. Sawa? Nimetoka mbali unajua. Nimetoka mbali. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivi mimi havinishindwi. Nitakuja nimnyoroshe rafiki yako.
Kama umetoka mbali. Kwa nini mtu akifika hapa dukani na hela zako zinaondoka kama wewe kweli umetoka mbali? Sikiliza.
Sijui unanielewa.
Labda biashara yako tu mbovu, lakini usitake kumsingizia mtu eti anafika hapa dukani na hela zako zinapotea.
Kwa hiyo
Kwani watu wangapi wanafika hapa dukani kwako?
sikiliza nikwambie. Kwa hiyo ni siku ambaye yeye anakuja tu kununua bidhaa hapa, ni siku ambaye ni hasara kwangu kila siku. Sawa? Na
Kwa Kasu, sikiliza. Mimi kimfano nimetoka dukani hapa nimeondoka, kaja mtu mwingine kafika dukani kanunua bidhaa kaondoka, kaja mwingine kati yao nani anakuwa amebeba hela?
wewe mimi na wewe unabishana na mimi, si ndio? Sasa mimi sitaki kubishana na wewe. Nenda ukamwambie. Nenda ukamwambie Zena sijui Zena, nenda ukamwambie kwamba hivi Ngosha Kasu Kasumba. Hii taarifa yake hii sasa imfikie kabisa huko aliko. Sitaki masala na vitu vya ovyo ovyo. Mimi sitaki masala. Mimi namaliza kabisa. Mimi ni mtata kama ataendelea ina maana natangaza vita na mimi. Alright? Cheka tu. Cheka.
Unanifurahisha sana.
Sio kwamba nakufurahisha, rafiki yako ni mchawi yule.
Kwanza cha kwanza umesema umetoka mbali. Kama umetoka mbali mtu anafikaje dukani afu na hela zikaondoka?
Sasa wewe unapishana mimi na wewe? Unapishana mimi na wewe? Nitakuja kuonana na rafiki yako. Mwambie, usipomwambia maana yake amepata hasara mwenyewe. Na wewe utakuja ulie siku moja.
Nimerudia tena kwa mara ya mwisho, rafiki yangu sio mchawi.
Sawa, kama sio mchawi nenda. Mimi nakwambia tu hivi moja kwa moja, kama ukijifanya mpishi mtajuana huko huko mliko.
Shoga yangu. Na wewe Redi vipi?
Yaani hadi mwenzo bado hanitaki.
Hivi anakukataje kwa mfano? Unajifaje uje?
Yaani anacheza na moyo wangu. Wewe shampa kitu.
Eh? Naona shoga yangu.
Hivi unaambiwa hali mbaya.
Eh? Naona pale nikipita anachechemea chechemea mara ajikoreshe koreshe kama asilika.
Tena sana.
Ona.
Yaani sitaki kabisa kunyanyasika. Nimeshampa kitu hivi hapa mpaka atajuta. Kwa nini aliniacha?
Anajifanya hatujui.
Hatakubali.
Anajifanya hatujui sisi ndio mama mtaani hapa eh.
Na bado. Yaani pale nimemwazishia tu, lakini na bado.
Tena lenyewe linakuja. Unajua umeingia cheo hicho cha kike shoga yangu. Eh, shoga yangu. Hivi mafuta shoga yangu unayo? Maana sina hata kidogo. Yaani hapa nilipo sio nikwambiaje.
Mafuta shogangu ninayo, lakini yamebakia machache sana. Kupe ushauri.
Niambie.
Unamjua Mama Asmani, yule mwanae mdogo.
Niambie.
Tumuue tupate mafuta.
Wazo lako sio baya. Ni zuri lakini muonea huruma. Unajua mtu amehangaika kwa shida, amepata shida sana na kupata mtoto.
Unaona huruma kipindi tuna matatizo.
Talifanyia kazi wazo lako sijali, lakini nisaidie hata kidogo tu ili nipate kuyatumia tumia siku mbili tatu, afu wakati tunalifanyia kazi hilo swala lako.
Sawa, haina shida, mimi nakupa, lakini ndio hivyo. Inabidi tulifanyie kazi, maana mwenyewe ndio amebaki hayo hayo. Sasa sijajua kabisa. Mafuta yangu na si unaona ziko machache.
Shoga yangu nayaona. Naona shoga yangu hapa bado umenisaidia.
Utumia mengine uniachie.
Yaani kajua kabisa hapa mwezi mzima shoga yako unalala njaa. Unavyojua bila shoga yangu hatuendi ile safari zetu.
Utaratibu mwingine utaendelea.
Shoga yangu nakumbuka alikuwa ananisumbua, yaani ndio maana nilikuwa natafuta mafuta kwa udi na uvumba ni hapa.
Nani huyo? Shoga yangu.
Ah, shoga yangu. Si unakuja usiku?
Tukutane pale pale.
Basi sawa. Nitanapika kama mimi niende zangu bwana. Nikapange pange jioni kama kawaida.
Ehe, shoga yangu nimekumbuka.
Kuna kitu nataka nikwambie shoga yangu Buyu. Nimeenda pale dukani kwa Kasu leo. Kaniambia kwamba yule Zuena kila akija hapa dukani kwangu akiondoka tu draw langu mimi halina hela. Yaani unaondoka na hela zake.
Anaongea hivi Kasu.
Kasu.
Kasu ananitafuta eh. Ananitania eh.
Basi sasa anaponisimulia ananichukulia mimi kama yani si unajua, yani ananichukuliaje sijui, anajua mimi mwema si mlokole.
Angejua kama leo
Kumbe alijua ile tu moja. Ndio hivyo shoga yangu kasema kila ukija wewe unabeba hela unaondoka nazo. Shoga yangu kuwa makini.
na alivyokuwa anaongea hivyo alikuwa na nani?
Ni peke yangu wapi shoga yangu? Nilikuwa mimi nipo dukani kwake pale, kuna watu wengine walikaa kwa pembeni hapo.
Hey, sasa yule kaingia chuo cha kike. Kazi niachie mimi. Si alijifanya anajua, nitamuonesha. Yaani mimi sitaki masiala na watu. Nitamuondoa. Yaani sitaki masiala na mtu.
Na hiyo kazi usiku wa leo isiishi.
Shingo kazi. Atakiona cha mtema kuni.
Odi.
Zubeda. Pili. Kama umepumzika. Jamani karibuni. Asante jamani.
Asante.
Maana jana kija kwako baraka. Mungu wangu. Poleni na safari jamani. Karibuni jamani, jisikie kama mpo nyumbani.
Asante.
Za ukimya.
Ndugu yangu yaacha tu. Mambo tu hapa na pale, lakini tunashukuru tumekutana tena. Lazima lakini.
Kama unavyotuona.
Baba yuko wapi? Mbona simuoni? Mimi nimefika hapa toka kule naangalia. Si unakumbuka kipindi kile? Nikiwa tunatokea na nikimbilia, mwanangu karibu. Sasa nafika leo simuoni.
Alikuwa hapa hapa, ametoka muda si mrefu hapa, ameenda huko kwenye mizunguko yake, si unajua tena wazee hao.
Sio mbaya kwa sababu tushafika, tutakutana naye tu hata baadaye. Ndugu yangu, huyu mgeni hapa ni rafiki yangu. Anaitwa Zubeda. Na Zubeda, huyu ndo ndugu yangu nakwambia tunakuja kwake.
Ndio.
Ehe, yuko na baba hapa kama nilivyosema, lakini ametoka tu mara moja, atarudi baadaye tutakutana naye.
Karibu sana Zubeda.
Asante, nashukuru kufahamu. Nishakaribia. Nashukuru, naona mcheshi kweli.
Kuna shida ndio, lakini kwenye masuala tupo vizuri.
Ni kweli.
Haya bana.
Jamani, nimewamisi
Ndio hivyo tushafika.
huko nilikotoka
Safi.
kitambo. Kuja naandalia hapa mpate chochote kitu, maana mmetoka mbali.
Ni kweli.
Hata kama mlishapata kule, chochote kimeisha barabarani.
Ulijuaje?
Ngoja nafanyia fanyia hapa.
Sasa ndugu yangu ningechukua tu na ile begi uingize ndani au wageni ndo tunajikaribisha wenyewe. Karibu shoga yangu. Hapa ndo nyumbani kwa baba.
Halo.
Halo.
Ana.
Sasa mbona usikiki?
Mtandao shoga yangu. Niambie.
Umeshafanikiwa au?
Shoga yangu ameniambia kesho hivi, kesho asubuhi hapo ndo tunadamka tunaenda huko.
Si nilikwambia mimi kuwa waongo. Haya unaambiwa kesho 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 kesho, na hiyo kesho utaambiwa kesho.
Hamna, hawezi kuniongopea bwana, kesho lazima twende.
Jipe moyo utashinda ndugu yangu.
Acha mambo yako bwana wewe.
Na biashara yako inakusubiri huko. Utavikuta vimeoza kwenye deli.
Mimi si nimekuachia wewe hapo tu, akinisaidia kupika au unaniuzia uzia, nikija kunipata hata hivyo 200 200 hivyo vitumbua mpaka vioze kwenye deli, wewe upo unafanya nini?
Na haya poa. Usisahau basi. Matunda matunda ndugu yangu, ndizi. Si unajua huko unapoenda. Ila usiweke dawa zako. Zilete kama vilivyo. Usiweke tu dawa.
Kuletea bwana, siwezi kuweka dawa, acha ujinga wako. Mimi nafuata za biashara shogangu, hata sifuate za kukuwekea wewe. Wewe mimi ndugu yangu, ukitaka na nitakupa kidogo uweke kwako hapo.
Oh, haya poa.
Aya, wala usijali, kesho mimi nakwambia nikidamka, nikienda, nikirudi, nikifanikiwa ndo utajua.
Hiyo kesho itakuwa na kesho na kesho. Usije ukaongeza kesho nyingine. Kesho moja tu.
Ndo utajua Zubeda ninavyotamba hapo. Aya. Aya, poa. Basi kesho nikitoka huko nitakutafuta.
Haya. Kila la heri.
Aya.
Nimezaliwa yani kule mimi ndo nakujaga kama ninaishi.
Kwa hiyo kunaonekana mambo yangu yatakuwa vizuri.
Yaani yataenda sawa. Yaani huwezi amini. Mimi siwezi kukupeleka wewe sehemu ambapo nahisi kabisa huwezi kufanikiwa. Yaani huku tunakwenda mwisho wa matatizo wewe. Imani yako ndio itakayokuponya wewe.
Nikifika wananizunguka wateja tu. Nakukubali shoga yangu, wateja wananizunguka tu muda wote.
Yaani ukiwa na imani mambo yanaenda sawa. Mbona mwenzio mimi naishi mjini, yaani hata mtu anayenisumbua.
Shemeji bwana.
Ndio hivyo. Unajua kama nilivyokuambia, kadri siku zinavyoenda nazidi kudhoofika. Kila siku. Unajua naumwa sana.
Kwani shemeji, tokea umeanza kuumwa ulishawahi kwenda hospitali ukajua nini tatizo linalokusumbua?
Hospitali? Wewe unajifanya hujui eh? Eh?
Sasa mimi najua nini?
Jinsi rafiki yako anavyokuja kunikanyagia kanyagia humu ndani, anavyokuja kunipirua pirua humu ndani hujui?
Rafiki yangu sio mchawi.
Sasa sikia. Nakuagiza. Nenda kamwambie. Mimi nishasamehe. Nishamsamehe. Siku ya siku mwisho nikafa mie mtoto wa watu.
Yaani umemsamehe, yaani mrudiane kimahusiano.
Maana anazidi sana kunihukumu. Ataniua.
Unajua rafiki yangu atafurahi sana kwa jinsi ninavyomjua, anavyokupenda wewe. Yaani atafurahi sana.
Mwambie ameweza. Mimi nimesalenda, nimenyosha mikono juu. Maana sina jinsi.
Ameweza.
Sina jinsi. Ndio hivyo tu shemeji yangu.
Pole basi, mimi ngoja nikamwambie kwamba cha kwanza aje kukuona, cha pili ndo nifikishe hayo maagizo yako,
Sawa.
ila jaribu kwenda hospitali.
Hii sio ya hospitali.
Sasa unajuaje sio ya hospitali?
Sio ya hospitali. Mimi najua rafiki yako.
Narudia tena, rafiki yangu sio mchawi.
Rafiki yangu mimi anavyokupenda wewe aje akuloge wewe.
Sawa.
Sawa, baadaye.
Ah, sawa. Wachawi kama nini?
Mkuu, kuna mwanachama tumemleta.
Pita mbele.
Usiogope.
Siogope. Simama. Pokea! Pokea! Kunywa. Kunywa! Safi sana. Karibu. Leta mkono. Leta mkono. Kuanzia leo umejiunga na chama cha wachawi. Ili msimame.
Nini?
Unajua mimi siwaelewi kabisa. Pili, kilichonitoa nyumbani na ninachokikuta hapa ni vitu viwili tofauti kabisa.
Sasa utofauti wake nini?
Wewe huoni ule si uchawi ulikuwa tunafundisha kule?
Lakini wewe si unataka msaada. Na ule ndo msaada wenyewe.
Kwa hiyo msaada wa kuloga. Mimi sikutaka msaada wa kuloga, nilitaka msaada wa dawa ya biashara tu basi.
Na kwa taarifa yako, umeshaungwa kwenye chama cha wachawi.
Nini?
Yaani pale utayari ushasajiliwa. Maana pale umeonekana.
Yaani kwenye hili mnaota. Siwezi kufanya huo ujinga. Na huyo mkuu wenu kamwambie siwezi. Hapana, hapana.
Yaani kitendo cha wewe kukaa darasani.
Kwenye hilo mimi sijakubali. Nimeenda kule mimi sijui. Basi ungeniambia toka nyumbani kwamba huku tunakoenda ni kupo hivi, kupo hivi, kupo hivi. Mimi ningejua.
Wewe. Na ndio maana nakwambia endapo utakapokataa, unapoendelea kugoma goma, utarudi kwenu jina.
Sasa yaani ni bora tu ukubaliane na sisi.
Na wewe utaka msaada shoga yangu, na mimi nimekusaidia.
Sikutaka msaada wa uchawi mimi. Nilitaka msaada wa dawa ili biashara zangu ziende. Lakini sikutaka kuloga, sikutaka kuua mtu. Haya mambo si mtakuwa mnaua watu nyinyi.
Kama unataka biashara, si dawa ya biashara, si nini, huo ndio mwanzo. Ina maana kwamba utakuwa tena na mabiashara kila mtu atakuwa anakutazama wewe. Lakini kwanza lazima upitie hii hatua.
Kwa kuloga. Kwa huo uchawi wenu mimi simo. Tena simo.
Sasa unajitafutia kifo.
Siwezi kufanya huo upuuzi, siwezi.
Unajitafutia kifo. Kwa nini sasa usikubaliane tu na sisi?
Wamekufa wangapi? Sitaki. Nikubaliane, uliniambia hivyo. Ungenielekeza huko tunakwenda hivi na hivi na hivi na hivi. Nitoke nyumbani najua naenda kufanya jambo gani. Nimetoka nyumbani najua naenda kwa mganga na kuchukua dawa ya biashara. Leo nakuja huko unaniambia mambo ya uchawi, mimi huo.
Shoga yangu utanisamehe. Kwanza mimi sikujua kama wewe labda ungekataa. Kwa vile ulikuwa unataka msaada. Kwa mimi nikaona njia ya kukusaidia ni hii.
Yaani sio binadamu kabisa. Sio binadamu kabisa ulichokifanya. Yaani mimi nikajiunganisha na wachawi. Mimi ni mchawi.
Usijifanye unajua sana kuongea. Nimeshapita hiyo.
Limepita. Siwezi kuwa mchawi mimi.
Twende bwana. Asante. Nazi shilingi ngapi?
Nazi 1000.
Ngoja nione. Mbona kama haijakomaa?
Nimekoma shoga yangu.
Haijakomaa, achana nayo.
Basi tupe chumvi. Hii ni sukari moja. Mafuta. Sio mafuta haya, mafuta ya kula. Basi tugeni.
Ebsha.
Pole sana.
Pengine.
Na mimi nafikiri zinatosha.
Ah, karibu tena.
Haya.
Hawajanipa hela. Umeondoka bila kunipa hela. Unanipata nini?
Leo nahitaji niwafunze kitu, maana kuna vitu baadhi hamvifahamu. Nahitaji leo hii usiku wa leo muende kuleba kule mkafate watoto wachanga, maana mafuta yametuishia, eh? Unga umetuishia, na ndio maana kazi zetu haziendelei. Tumeelewana? Tumeelewana? Maana mimi ni mwalimu wenu, na lolote mtakaloshindwa naombeni mje kunieleza mapema sana. Sijui tumeelewana? Tumeelewana? Tumeelewana?
Mimi unajiona umeweza.
Sio kama najiona nimeweza, mimi nimeweza.
Sasa Zuena, mimi nimekuita hapa. Nataka tumalize tofauti zetu. Tuyaongee yaishe mama. Unajua kunikanyagia kanyagia kunazidi, mnaniumiza sana. Tukae yaishe.
Kwa na kusema tusameane. Maana mimi kwangu hauna kinyongo.
Mimi sina kinyongo tena na wewe. Mimi nataka tukae saa hizi tuishi kama mume na mke.
Vizuri.
Ndio hivyo.
Sawa, haina shida.
Kweli, unisamehe kweli?
Mimi nimeshakwambia, mimi kwangu sina kinyonge, wewe ndio unataka kuleta masiala na moyo wangu.
Hapana.
Unauchezaje moyo wangu kiwepesi wepesi? Wakati mwenyewe ninajiweza.
Basi ndio hivyo. Umeona? Mimi sitokukosea tena na nitakusamehe. Yaani kukukosea tena mimi siwezi. Naomba tukae yaishe.
Sawa, imeisha hiyo.
Na kunikanyagia kanyagia tena kunibirua birua uache.
Sasa kukuacha kwangu, yaani kama kweli ndo nasema hivi sijui tusameane fresh anaisha, lakini maswala tena nimekutoa, alafu tena nakuja tena kunichezea chezea tena roho yangu moyo wangu utachanganya, utakarudi tena. Maana huwezi tena kusimama wala kulala uko unaumwa, tunakupeleka.
Wewe unaniua kabisa hivi hivi yani.
Unauliza ndio?
Kuwa na huruma.
Nakwambia yani kama upo kabisa, yani kama upo makini kabisa na unaliongea bora uache uende tu. Yaani kuliko mimi nakutoa alafu tena kuja tena kunichanganya, kitakukuta kitu.
Basi mimi nitakuwa mtiifu kwako. Nitakuwa mwema.
Ila nilikumisi.
Hata mimi pia wewe nakupenda wewe. Nitoe kwanza vitu hivi ndipo nikupatie.
Aha, mkuja kunijoki.
Sio kwamba nakuja.
Unanijoki, unanijaribu eh. Sasa kitakukuta kitu.
Sio kwamba nakuja. Sio kwamba nakujaribu.
Ila
Nitoe kwanza vitu baadaye tutakupatiana mama.
si nimeshakwambia nakutoa.
Nitoe. Baadaye sio mbali. Si jioni jioni hapo mama mtu. Jioni jioni.
Wewe.
Kweli.
Na endapo nitakapokutoa, yani kitu nitakachosema mimi kiwa kimepita.
Yaani mimi hapa, ukisema hivi mimi hapa. Ukisema hivi ukitaka hichi hichi, ukifanya chochote unachotaka.
Ukikosea kama kawaida najua, najua unanijua.
Mama.
Ukikosea kama kawaida.
Sikukosei saizi. Yaani mimi sheria. Neno lako sheria. Haipingwi.
Nikufurahisha.
Ndio hivyo. Kwani wewe nitawezaje kuishi bila wewe? Wewe mwenyewe unajua. Tunakoseana mara ngapi leo?
Sitaki siasa.
Mkuu, kazi yako nimeifanya vyema. Ili kuthibitisha kuwa kazi yako nimeifanya vyema, ngoja uone majaribio. Wewe njoo hapa. Umeona?
Nimekupenda bure. Umefundisha vyema darasa langu, lakini unaweza ukakosea mara moja na kushinda mara 100. Ukikosea mara moja utashindwa zaidi ya mara 100. Ninasema haya kwa sababu usiombe ukakutana na ghadhabu yangu na usiombe ukakutana na adhabu yangu. Ninaweza nikacheka, lakini ninaweza nikakasirika.
Mkuu, leo naona umeingia. Nakabidhisha darasa lako.
Kuta amepitiliza natumbukia nayo.
Sasa jamani.
Ndio maisha hapa.
Nimekuwa mbali sana. Jamani, nani?
Singetusindikiza tu mpaka pale.
Mimi huruma, mimi narudi peke yangu.
Basi sasa tunaenda.
Ah, basi tutaonana.
Wakati mwingine tena nitarudi.
Haya jamani, nitawakumbuka.
Bye. Na wewe unakuja kwetu lini?
Nitakuja tu, msijali.
Haya, poa, bye.
Haya.
Haya, usisahau kumsalimia mama mkubwa.
Haya, usijali.
Na kuna milima.
Lakini shoga yangu, sasa hivi si ndio kila kitu unaelewa eh?
Shoga yangu, lakini vigumu.
Ndio hivyo. Hata kama ni vigumu, lakini kila kitu kitaenda sawa.
Unajua mimi sijazoea kunywaga damu lakini unajua.
Ndio hivyo sasa, ndio utakuwa unakunywa. Alafu mbona nzuri tu. Kwanza tunajitahidi.
Ile kuna milima mpaka miguu inauma.
Ni vitu vya kuzoeleka tu.
Kulikoni mama nani? Kulikoni? Kulikoni? Tuliaga kwanza, tatizo nini? Vipi? Nani huyu?
Umetokea wapi?
Chawi.
Umetokea wapi?
Jamani. Dada mzuri.
Unatafuta nini?
Kajaje?
Makole tafuta nini humu?
Kabeba nini sijui?
Jamani.
Anaficha.
Kuna nini humu?
Anaficha ngoja jamani.
Hapo binti mdogo jamani.
Fuatilie tuangalie.
Yamekukuta yapi?
Jamani.
Jamani.
Anang'ang'ania sana sijui ni nini ameshika hivi.
Sijui kuna nini anang'ang'ania.
Ngoje. Tuone wote hapa.
Wewe atakuloga huyu.
Achie hapo, achie tuone.
Utakufa.
Amloge nani wewe mpaka ameanguka kameshashindwa.
Kashindwa huyu. Mji wa watu.
Piga simu polisi waje.
Huu mji wa watu huu.
Simu.
Polisi wa nini mpake unga we huyu?
Unga.
Ainue sura tumuone jamani.
Wekeni chumvi, chumvi.
Ainue sura tumuone.
Jamani anatisha.
Ana macho makali.
Ana macho makali kama ya paka.
Paka wake huyu hapa.
Paka huyu hapa.
Anamfuata jamani.
Na soksi za watoto jamani.
Alo, huyu ndo anaumiza watu.
Anakula watoto.
Huyu anapita na watoto, huyu anapita.
Sasa kuwaje hapa?
Angalia watu.
Angalia watu huko. Wewe umekuja na nani?
Anaona aibu jamani, anaona aibu.
Atakuumiza.
Jamani.
Jamani. Imekuwa kwaje?
Msichana mzuri jamani, msichana huyu jamani, mchawi.
Kwanza.
Jamani.
Tuone.
Anakuwa na nguvu kweli.
Kumbe ndo wanavyokuaga hivyo.
Peke yao wewe.
Wengi.
Jamani auliwe huyo.
Hawa wachome moto kama mwizi.
Apigwe huyo jamani, apigwe.
Ngoja tuone.
Ataje wenzie.
Atasema.
Wewe.
Tumuulize ndio wewe Umetokea wapi?
kwanza. Muulize kwanza.
Wewe umetoka mkondo wa Sumaia, mkondo gani?
Umetokea wapi?
Na soksi za watoto hizo.
Bado asikii jamani.
Msimshike shike wenzenu atawafuata. Wako wengi.
Basi jamani.
Huyu tummalize.
Na hiyo hapo jamani.
Hiyo dawa.
Au hizi ndo zinamfanya asiongee.
Niambie shoga yangu. Asante bwana, hata nimevikuta hivyo vidude.
Karibu ndo nikufungie vingapi?
Kama kawaida yetu.
Kula kwanza hichi uonje.
Wewe naye.
Ule na hivyo navyo vikubwa kubwa. Nimekumbuka.
Nini tena?
Kuhusu ile shoga yenu
Shoga yangu gani yake wako wawili?
Zubeda.
Amefanya nini?
Makubwa. Nimemfuma. Kwanza habari hujasikia hapa mtaani? Yangu mchawi.
Chawi?
Mzima unajua hilo jambo.
Mungu wangu.
Ndio hivyo shoga yangu, hadi aibu nakwambia, watu kibao wamemjalia kati kati.
Acha masiala. Unajua ni mtu wa masiala sana. Acha masiala yako.
Haki ya Mungu. Tena bora hata umekuja hapa, nilikuwa nataka nifanye hivyo vitu vyangu, nikufuatie huko kwako nikugeue ubuyu. Maana sio poa. Hapa mtaani mpaka ukimuuza kitoto kidogo anajua hizo habari. Mchana anajua linawaka na aibu. Ndio hivyo.
Zubeda. Mchawi.
Zubeda shogangu. Mwenyewe sijaamini, macho yangu nilikuwa sijaamini. Hivi ndio yeye kabisa nimemfumania hivi, nakwambia watu kibao. Nikajua hizo habari umeshazipata hapo mtaani, maana zimetapakaa mtaa mzima. Hakuna hata mtu asiyojua. Tumemuona na miilizi na miungo, yani hovyo hovyo. Mchana unajua linawaka.
Zubeda. Mchawi.
Na sio mchana ndio mwanga, kumbe kuanga mchana, si ndio mwanga? Mchana. Makubwa. Nikafikiri labda taarifa hizo unazijua, maana hapa ndo nilikuwa nataka nichume vibwana vyangu hivyo nipita kutembeza nije mpaka nyumbani kwako, nije kukusimulia hapa mwenzangu utakuwa umeasikia, kwa hiyo ndio hivyo.
Umeona kabisa ni yeye mwenyewe kabisa.
Yaani alikuwa anajificha ficha hivi hivi, lakini kwa ile kuna nini? Si unajua? Akivutwa hivi, anajificha ficha, anajificha ficha. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu.
Au kumfananisha.
Ha. Na ndio maana sikutaka kuna kumwambia mtu mwingine yote, ningekuambia wewe. Kwa sababu pale ningemtia aibu mbele za watu.
Anaweza jua.
Si unajua ile anajifunga funga hivi mingine hivi mingine hivi, pale inakuwa vigumu kumtajia.
Mimi na uchawi wapi na wapi sasa leo unaniambia hivi na hivi. Mimi na uchawi wapi na wapi?
Ndio nimemuona. Ndio nimemuona.
Makubwa haya. Tiani.
Kuna makubwa.
Shoga yangu, hadi wewe kwenye biashara za watu
Nini tena? Mbona sikuelewi?
usijifanye hujui. Mchana kweupe na miilizi yako. Kulikoni?
Miilizi? Mimi na miilizi wapi na wapi?
Unafanya hujui tena ulichokifanya. Mchana kweupe na jua linawaka. Hajakuona mmoja wala wawili, watu wengi tu wamekuona. Haya, alikupa huo ushauri uende huko nani?
Hata sielewi unazungumzia nini.
Uvokuwa unaanga kule kwenye biashara za watu na miilizi yako. Mchana jua kali. Kitu gani? Maana tena hapo na mimi tena yule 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 yule. Shida nini? Alikupa ushauri wewe nani?
Shoga ana ndugu yangu. Mimi hata sijapenda mwenzio kuingia huko. Yaani nimejikuta tu, nakumbuka siku zile nilikwambiaga nataka nimfuate pia akanionyeshe kwenye dawa ya biashara kule. Ndio tukaenda huko sasa. Tulivyoenda kule tumekutana na watu kabisa wamekaa darasani chuo wanasoma.
Chuo?
Chuo kabisa wachawi wanasoma wenzao. Yaani hapo kwenye ninaogopa. Yaani wamenipa tu onyo kwamba nikisema ya kwao kule nitakufa. Tena mpaka familia yangu. Sasa cha msingi hapo mimi naomba tu nisaidie, naomba msaada wako ndugu yangu. Mimi sitaki kabisa tena kufanya ile kazi. Sitaki tena mimi.
Wakati unaingia moja niambie, ana mimi naingia sasa. Wakati unatoka sasa hivi eti nikusaidie, nikusaidie nini? Mungu nisimamie.
Nipe hata ushauri basi. Nifanyaje?
Shetani kaa pembeni, Mungu kaa huko. Leo hiyo wewe cha kukusaidia nikutafutie tu viongozi wa dini wakusaidie.
Sawa, hata huo unatosha, na imani nitasaidiwa. Nipeleke basi huko huko. Si unaenda sasa hivi?
Na lemba lako livyo, yani kila chu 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 chu.
Sasa unanisaidia, unanisema, mbona mimi sikuelewi?
Ndakusaidia.
Sasa tunaenda sasa hivi?
Sasa sio nakusaidia alafu unarudi tena.
Mimi tena, mimi yani siwezi kurudia, mimi siwezi. Kweli kabisa. Yani sitaki, yani nafanya hivyo basi tu. Ila yule Pili sio mtu mzuri.
Leo ndo unajua sio mtu mzuri.
Ndugu yangu, ningejua toka mwanzo hata nisingelifanya. Bora hata ningesikiliza ushauri wako.
Mimi sikukwambia mimi.
Twende basi. Sasa hizi sio muda wa kulaumiana. Twende basi. Tunapita wapi huku?
Huku, pita huku huku.
Basi twende.
Unajua jinsi gani unavyochafuka kwa mitaani? Hivi hii tabia ya wewe kuwa mchawi umeipata wapi? Eh? Huoni kwamba mimi naaibika hata mimi mtaani huko unaonekana kwamba wewe huu uchawi nimekupa mimi? Kwa nini unafanya hivi?
Baba, ni kweli mimi nilikuwa nafanya hivyo. Yule rafiki yangu yule Pili, yule ninayefanya naye biashara kule, nilienda kumwomba ushauri kwa sababu kila siku tukienda pale tunafanya biashara, lakini yeye ndo alikuwa anauza tu peke yake. Mimi nilikuwa si tulikuwa tuuzi, na pale tunauza watu watatu, mimi, Pili na Ana. Sasa mimi nikamfuata Pili nikamwenda kumwomba ushauri, yeye anafanyaje mpaka biashara yake inaisha. Ndo akanipeleka huko, akasema twende, kuna mtaalamu atakusaidia. Lakini kumbe alikonipeleka sio kwa mtaalamu, ni chuo cha wachawi. Kuna chuo kabisa hivi darasa watu wanasomea uchawi. Sasa mimi nilivyoenda pale ndo akaniambia ushafika hapa haustahili tena kutoka, na ukisema utukiuke tu sisi unakufa. Unaona? Sasa hapo ameniambia sio peke yangu, bora ningekuwa nakufa peke yangu, lakini ni familia yangu yote na nyinyi pia. Mimi ndo nikaogopa baba.
Kwa hiyo hivi vitisho hivi unaona vya ukweli hivi. Tatizo lako wewe hujampa Mungu nafasi. Mungu ndo kila kitu, hata hivi uchawi unavyovisema hivi vyote hivi vimetokana na Mungu mwenyewe. Ndio maana kafanya uchawi ni uchafu. Hujasoma Biblia?
Lakini baba, mimi nimeshaacha tayari. Niliongea na rafiki yangu Ana kwa viongozi wa dini. Kwa hiyo mimi nimeshaacha baba, mpaka sasa hivi mimi sio tena mchawi.
Umeacha?
Kweli tena baba, mimi sasa hivi sio tena mchawi, nimeacha.
Kama kweli umeacha, kweli umeacha, mimi pia nitashukuru sana, kwa sababu mtaani kumenuka.
Sawa baba, mimi nimeshaacha na mpaka sasa hivi namrudia kabisa Mungu wangu, siwezi kufanya tena. Mimi nimeacha kweli baba.
Basi Mungu akusimamie katika hilo, ila isisikike tu tena kwamba mtu yeye usema kaacha, kumbe umendongesha tu masikio yangu.
Asante baba yangu. Na mpaka sasa hivi namrudia kabisa Mungu wangu, siwezi kufanya tena.
Nimefurahi sana.
Sawa, nashukuru baba.
Mpe tu nafasi Mungu, hakuna kitakachoharibika.
Sawa, nashukuru.
Sawa mwanangu. Sasa kama kweli umeacha na umesema maneno yako kutoka moyoni, naomba vile vizizi hizi vya kiuchawi uchawi, sijui nini, naomba vizizi vizizi vyote choma moto.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Uchome kweli.
Sawa, mimi siwezi kuvitumia tena baba.
Mimi nitashukuru kama utakuwa umefanya hivyo. Tulinuka sana.
Weka nguo chini, njoo, unaenda wapi? Tafuta nguo weka chini pale. Nguo ya nini wataka uvue? Umefanya nini? Eti haya, kaeka chini pale. Kaeka chini ukalie pale.
Ukunje vizuri wa mtandio hapo eh. Usionekane yani. Nini? Eh?
Nimefika mbali sana.
Mtachelewa mwanga tutaukosa kupiga shoti. Mwekee hapo chini hapo, weke hivyo hivyo. Kitanue tena hicho, kitanue tena, si anakaa vizuri, kitanue yani kiwe kikubwa kubwa.
Kiwe kipana hapo.
Hapo hapo bana.
Wewe unaenda wapi tena?
Leo nataka niwafunze kitu.